Kwa level nilofika mimi sitegemei sadaka. Kwa level nilofika mimi sitegemei sadaka. Mimi kuna wakati naondokaga hapa nashtuliwa, hatujatoa.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town, popote ulipo, nadhani uko fresh au sio? Bwana, leo tumefunga safari hadi hapa Salasala Mbuyuni jijini Dar es Salaam Tanzania. Ndipo inapopatikana huduma ya mtumishi wa Mungu Prophet IPM. Nadhani wengi mnamfahamu, ni mtumishi ambaye amekuwa akiendelea kufanya vizuri kwenye huduma ya kumtumikia Mungu, na kama mnavyoona mtazamaji, na hili ndiyo kanisa yani huu ndio muonekano wa kanisa la Prophet IPM. Na kumbuka nilishawahi kupiga naye story, akaniambia kwamba ujenzi wa hili kanisa ama huu mjengo wa kanisa uligharimu takribani bilioni 1, lakini baada ya mtumishi wa Mungu ama Prophet IPM kuzungumza hivyo, kuna baadhi ya watu ambao walijitokeza na kupinga kweli kweli kwamba kanisa lako ama hilo jengo la kanisa halijagharimu hiyo bilioni 1 ambayo unaongea. Lakini leo kama mnavyoona, na sasa niko ndani ya kanisa na kwenda kufanya mahojiano na Prophet IPM. Kwa mara ya kwanza nimeruhusiwa kwenda ndani, niko ndani mtazamaji kama mnavyoona, na hii ndio madhabahu, madhabahu imejengwa kiprofessional kweli kweli. Yani hapa nimpe sifa, pongezi nyingi designer wa madhabahu ya Prophet IPM. Kwa hiyo mambo mengi atazungumza Prophet IPM ndani ya PTV Tanzania. Karibu mtazamaji uweze kumsikia. Asante. Bwana, hongera sana kanisa lako, nimeingia kwa mara ya kwanza kabisa. Nimependa sana the way madhabahu ilivyo designiwa. Hongera sana.
Namshukuru Mungu tu. Namshukuru Mungu sana.
Okay. Kanisa lako ni kubwa sana na ulisha kuzungumza kwamba kanisa lako liligharimu bilioni 1 kwenye ujenzi ama kuliandaa. Wakati huo ulikuwa unapitia maisha magumu, lakini mama mchungaji alikuwa anakutia moyo, mwisho wa siku mkashirikiana mkaja kujenga kanisa. Hongera sana. Japo kuna watu wengi walibisha kwamba kanisa lako thamani yake haiwezi kuwa bilioni 1. Ulipata wapi hizo pesa?
Sasa mtu akibisha, unajua uwezo ukamzuia mtu asibishe. Lakini huyu jirani yangu hapo eneo lake anauza bilioni 2, ni kiwanja tu. Sasa afu hapa sio Chamazi hapa kaka. Hapa ni Mbezi Beach. Kwa hiyo watu wanaofahamu maeneo wanajua maeneo yana gharama. Huyu hapa anauza bilioni 4
Jirani yako
hapo, hiyo gorofa hapo.
Kama lilivyo bilioni 4 nauza Bilioni
Hivyo hivyo lilivyo. Sasa mtu akisema hapana hapana, sasa hatusemi haya mambo kujinyanyua au kujikweza, tunasema tu uhalisia. Kwa hiyo unaweza ukaenda sehemu ukakuta kiwanja peke yake kinauzwa. Kuna kiwanja nilienda kukiangalia pale Boko, kiwanja peke yake kinauzwa milioni 800. Kiwanja peke yake. Unaona? Sasa kama kiwanja milioni 800 hujaweka kitu hapo. Ukianza kujenga labda tu hata nyumba tu ya kuishi sinafika bilioni. Kwa hiyo sasa uwezo ukashindana na mtu akikubishia, na hatuko duniani kujionesha kwamba wewe no, sio kanisa langu hili, ni kanisa la waumini wote. Waumini ndo wamechanga, mimi msimamizi tu mkuu. Lakini fedha wametoa waumini, fedha wametoa waumini wanaonifuatilia watu mbalimbali duniani. Ni ile hali tu ya mimi kwamba sipendage vitu vibaya, cha kwanza. La pili, sipendi tunapoabudia pawe sehemu ambayo chafu. Kama Mungu amenibariki au amenipa nguvu ya kuongea na watu nikawapa ushawishi tujengeni eneo zuri la kumwabudu Mungu, basi mimi napenda kufanya hivyo na namshukuru Mungu kwa hatua hii. Lakini pia huduma yetu hii sio nzuri sana kuliko za wengine. Yako makanisa makubwa sana kuliko hii kanisa dogo sana. Kuna watu wana makanisa huko watu wanaingia milioni. So tunafanya kwa kile ambacho tunakiweza.
Ukiwa na IST mshukuru Mungu, usiseme asitokee mtu mwenye V8 akakutukana wewe mwenye IST. Mshukuru Mungu kwa kukupa hicho. Anasema ukinishukuru kwa kidogo, hata kikubwa pia utanishukuru. Kwa sisi tunamshukuru Mungu kwa hatua aliyotufikisha. Umefika bwana mkubwa, umeona mwenyewe mazingira, umeona Aristotle anasemaga neighbor wako
Wa aina gani?
so umeona neighbor wangu, kwa unaweza ukaelewa maeneo haya kidogo yamechangamka katika nini, katika bei. Viwanja peke yake tu ni gharama kubwa sana, kabla bado hujaanza masuala ya ujenzi. Kwa hiyo tunamrudishia sifa na utukufu Mungu aliyetuwezesha, kwa sababu humu kanisani hii bodi ya juu ni nzuri kuliko hata sehemu ninapoishi mimi kabisa. Hata hiyo AC ya kanisani ina gharama kuliko AC ya chumbani kwangu kabisa. Umeona?
Umeboresha sehemu ya huduma.
Yani hata huko hizo paving nazo ni nzuri, si umefika nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukaona hata rangi nilopiga ya kanisa huko nje ni rangi nzuri kuliko nyumba yangu. Kwa hiyo hatutafuti sifa, tunataka tu sehemu ya kuabudia Mungu wetu iwe nzuri, iwe standard. Yaani mtu asitutukane, ni aibu. Mhubiri mkubwa amezungusha mabati, ni fedhea kubwa sana. Kwa hiyo sisi wengine hatutaki kupata aibu kama hizo. Binafsi tu tunapenda hapa hata akija mheshimiwa anakaa, mtu yoyote anakaa, anasikiliza neno la Mungu, anaenjoy. Kwa hiyo natoa wito pia hata kwa watumishi wenzangu, Mungu akiwabariki watengeneze nyumba za Mungu nzuri zenye heshima, zenye kumpa Mungu utukufu na sio majigambo. Hatufanyi hivi kama majigambo.
Okay. Muonekano wa madhabahu yako unafanana kama na madhabahu ya marehemu TB Joshua. Naona kala madhabahu, lakini pia background kuna yale mawe mfanano na madhabahu ya marehemu TB Joshua. Hii imekuwaje?
Mimi madhabahu ya Prophet TB Joshua sawa, ina staili kama ya mawe, lakini ukienda Israeli unakutana na yale mahekalu jinsi yalivyojengwa vile. Lakini pia mimi Mungu alinieleza nijengee madhabahu, sio madhabahu ya bati au hizi wanazotengenezea nini za chips hizi. Sijui zinaitwaje, sijui. Hata mimi nilikuwa nayo mwanzoni ndio nilianzia huduma. Lakini mimi Mungu aliniambia nijengee madhabahu, madhabahu ya mwamba. Umeona? Na manabii wa kale wote walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanatumia madhabahu za miamba. Sio kitu kingine. Kwa hiyo pamoja na kwamba Prophet TB Joshua amefanya hivyo, lakini sio mbaya pia kuiga vitu vizuri kwa watu ambao wamefanya huduma katika society, wameleta mabadiliko, tunawaheshimu. Najua kuna watu wametukanwa, sisi tukapita kirahisi, yani matusi yanakuwa sio mengi kama wao jinsi walivyotukanwa. Ndio maana mimi nakwepa sana kumzungumzia mtu mtumishi kwa ubaya. Umeona? Nakwepa hata kama kuna dhaifu anaweza likaonekana kwake, lakini bado lile dhaifu haliwezi kuwa sababu ya mimi kuzungumza ubaya. Kwa hiyo hii ni culture ambayo watumishi wa Mungu wanapaswa tu kuelewa kwamba madhabahu ni nini? Ni mwamba. Musa alikuwa anaenda kwenye mwamba. Suleiman alikuwa anaenda kwenye mwamba. Unaona? Israeli yote imejengwa na nini? Na miamba. Kwa hiyo mimi naamini hivyo.
Okay. Kwenye hivi viti viwili hapa nakaaga mama mchungaji, hapa ni wewe. Yaani pale labda kama amemwalika labda mtumishi mwingine anahubiri, nyinyi ndio mnakaa hapa, mnakuwa wasikilizaji sasa wa neno.
Tunakaa hapa. Tunakaa havina bei, oh, usiogope. Vya kawaida tu.
Okay.
Kwa sababu hata hivyo ukiangalia hivi viti hata si enjoy, kwa sababu mimi nikifika hapa nasimama saa 6.
Kuhubiri.
Nahubiri tu, kwa kinakaa tu. Kwa hiyo labda wakati wa kukaa ni ule kwamba nikifika labda napiga magoti namshukuru Mungu, nakaa hapa dakika 5, nikimaliza nasimama naanza kusifu. Naabudu, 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 ikitoka hapo tunamkaribisha mhubiri tayari. Yeah, so lakini kama unavyoona sote viti vyote vizuri tu. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu anakuja atasema wameniwekea kiti kibaya na nini, no. Nataka kila mmoja tu ajisikie comfortable.
Na sisi huduma yetu sio ile huduma ya kutenga watu. Kwamba bwana wenye fedha wakae mbele, wasiokuwa na fedha wasikae. No.
Kaa nyuma kule.
Hatunaga hizo system. Waliokuja watakuwa mashahidi. Hatubagui watu, sisi watu wote ni wa Mungu. Yes.
Hujawahi kumuinua mtu kwamba bwana wewe hapo ulipo inuka kaa nyuma kule?
Nimeshawahi kufanya hivyo mara moja. Kuna mtu mzima alikuja, alafu alikuwa anaumwa mguu, alafu kulikuwa na kijana amekaa nani ya nyuma, nini mstari wa pili hapa. Kwa hiyo nilimuita aje mbele yule mtu mzima na miaka 80, nilimuita aje akae pale ili niweze kumhudumia, lakini si kwa maana ya kwamba niliyemuinua hastahili, kwa sababu huyo niliyemuinua pia ni mshirika wangu na ni kijana wangu na ana degree mbili. Kwa hiyo sidhani kama nilimdharau kwa kufanya hivyo, ila nilitumia tu neno la namna ya kwa sababu unajua mtu akija mgeni anakuwa na anataka akuone, akusikilize na nini. Kwa hiyo niliona nimweke pale ili niweze kumhudumia kiurahisi.
Labda ishawahi kutokea muumini wako akakwazika na mahubiri yako akaondoka kabisa kanisani kwako?
Imeshatokea. Nilirushaga clip moja, nikasema mnakuja kanisani mnavaa amvai chupi. Unakuja kwenye nyumba ya ibada nguo iko fupi hivi. Nilikuwa na muumini wangu anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi benki kuu. Sasa nilivyosema hivyo basi akaondoka kabisa, sababu yeye alikuwa anapenda kuvaa nguo fupi. Sasa mimi sina kawaida kumwabudu muumini. Ndio maana kuna ulazima sana mtumishi wa Mungu tafuta hela zako nje ya kanisa. Yaani unakuwa na miradi yako, unalima, unafungua hata duka la spare za Scania, unaenda kwenye migodi, unaenda kwenye madini. Yaani unakuwa na fedha zako mwenyewe. Hii haiko stress kabisa bro. Yaani haiko stress kwa sababu unakuwa una amani. Yaani unakuja madhabahuni, yani huna wasiwasi yani.
Amani imetawala.
Yaani mvua imenyesha, wachungaji wanaanza kutetemeka. Waumini usikia daraja limekatika huko hofu. No. Unakuwa una amani, lakini pia kile unachokuja kukihubiri unakuja kuhubiri kitu kilichonyooka, sio kutarget kwamba leo niwapigeje. So mimi ninaamini katika kufanya kazi kwa sababu Mtume Paulo anasema nalihubiri Injili na fedha zangu mwenyewe. Yeah, kwa hiyo kukwazika alikwazika baada ya kusema kwamba msivae uchi. Msivae uchi, na so yeye tu waliondoka watu kama 30 hivi. Na walikuwa smart sana kwa maana ya uchumi, muonekano, nini, kazi nzuri, lakini mimi I don't care. Kwa sababu mimi siwezi kukaa na watu ambao hawaambiliki.
Haijakuumiza labda mtumishi?
Haiwezi kuniumiza kwa sababu
Issue kwamba labda ile sadaka zao zilikuwa kubwa kidogo,
sasa mimi sitegemei sadaka. Yaani namshukuru Mungu kwa level nilofika, mimi sitegemei sadaka. Mimi kuna wakati naondokaga hapa nashtuliwa, hatujatoa. Kwa sababu wewe huwezi ukaja kanisani unakaa uchi. Mimi nakufundisha uvae nguo ndefu. Mtu anakuja kanisani, Biblia ndo anajifichia kwenye makalio yake na mapaja yake. Yaani Biblia anaiweka hivi hapa kwenye mapaja yake. Yaani wewe vitambaa hamna vya kuongeza kwenye nguo yako mpaka ufichie na Biblia. Walirudi wengine.
Wale 30.
Yaani hao 30 walirudi kama 10 hivi. Sababu walienda wakakaa, haiwezekani. Hatuseme, mimi sikusemi, mimi siwezi kutoka nyumbani nije kumsema mshirika. Mimi natoka nyumbani kuja kufanyaje? Kuhubiri Injili. Sina huo muda mchafu mimi wa kumfuatilia mtu. Eti ni kupointi kwamba alikuwa ananipointi mimi. No. I preach the gospel.
Sawa.
Vaa vizuri, acha kukaa uchi. Hii ni nyumba ya ibada. Mtu anakaa uchi, vipaja viko hivi, akikaa hivi vinapanda mpaka juu, akikaa akijisahau chupi unaiona ndani. Wanachukua Biblia ndo wanaweka kwa mbele hapa, ndo anajistiri muda wote anaivutavuta. Sasa hiyo ni nidhamu gani? Akinama shanga zinaonekana. Alafu wewe mchungaji unasema ni mchungaji, unakaa kimya, kiongozi wa imani. Kweli imefikia hiyo? Kwa hiyo wakati mwingine sisi hatui na manyomi sana kwenye nyumba zetu za ibada, kwa sababu sisi tumenyoka sana. Tunataka tufundishe watu nidhamu, waelewe. Serikali ikisema usije kwenye ofisi na jeans, utavaa? Sasa watu wanarudishwa Wizara ya Mambo ya Ndani pale. Kuja na vinguo vya ajabu ajabu, wanaambia humu huwezi kuingia, hii ni ofisi ya serikali. Watu wanarudi, wanajua kabisa bwana, unaenda wizara ya nchi, mambo ya ndani. Ukifika pale ukivaa ovyo ovyo unarudishwa.
Watu wanakwenda kwa nidhamu. Kwa nini nyumba za ibada sisi kama watumishi wa Mungu tusiongee haya? Sasa kwa sababu target yetu so roho zao kuokolewa, target zetu ni kuwatoe. Kwa hiyo mtu anajifanyia anavyotaka. Ndio maana uzinifu unafanyaje pia unazidi. Wewe angalia mapaja ya mtoto mweusi kaka. Ni ngumu. Tunarudi kwenye clip yangu, ni ngumu.
Okay. Waumini wako ni watu wa aina gani? Matajiri ama wote wa kawaida wanaingia hapa?
Waumini wangu ni wote. Mimi nina watu ambao wamefanikiwa, wengine wapo kwenye miradi yao, wengine wako mikoani. Mimi nina watoto wa kiroho kila kona. Simona wapo nyuma, wametoka wapi? Nashukuru umewakuta nje hapo, wametoka Mozambiki. Huyu ni mwanajeshi wa jeshi la Mozambiki, amekuja kwa ajili ya kufanya kafara ya mafanikio. Unaona?
Okay.
Watu wanatoka Marekani. Kama Jumapili tulikuwa na mgeni kutoka nchini Marekani, na yeye pia anasubiri kuja, amekuja kuchinja. Unaona? Nina wageni wengine kutoka Marekani wako 8.
Wako hapa.
Wako tayari wameshafika nchini, wako hotelini, wanasubiri tarehe ifike waje kwenye zoezi. Na watoto wangu wako Geita, wamefanikiwa. Mimi na matajiri 21, yani ambao nimewatengeneza kwa mikono yangu. 21.
Au ni mabilionea
Matajiri hawajafikia ubilionea, matajiri. Matajiri hawajafikia kwenye ubilionea.
au umewatengeneza wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe kwa mikono yangu, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, umepanda. Kwa hiyo hawawezi muda wote kuwepo church. Wengine wako Mbeya, kuna watatu wako Arusha, kuna mwingine hapo kwenye migodi na nini hivyo. Kwa hiyo lakini pia kuna watu ambao bado wana hali ya chini. Kwa mfano last Sunday mama wa kanisa hili, mama mchungaji Prophetess Lilian ana foundation yake inaitwa Simama Mwanamke. Kwa hiyo ameandaa mitaji ya wanawake 50 ambao anatakiwa awape kwenye ibada yake maalum ya Simama Mwanamke. Kwa hiyo wanawake 50, kwa nini anawapa mitaji? Lengo, hatutaki sisi mshirika ambaye afanye kitu. Hatutengi mtu, lakini ukija hauna kitu tutakufundisha namna ya kufanya kitu, kwa sababu watu wote ni wa Mungu. Kwa hiyo wako waliofanikiwa, wako saizi ya kati, na wako ambao bado hawajafanikiwa. Kwa wale ambao hawajafanikiwa tunawapa kanuni na sheria namna gani ya kufanikiwa. Na kama hawawezi kabisa, wako chini kiuchumi, basi kanisa lazima liangalie namna gani ya kuwasimamisha ili na wao waweze kuwa na kitu cha kufanya cha kujiingizia fedha, ili na wao waje wawe watu katika watu.
Sawa.
This is rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.